Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona Juma Lokole hataki kabisa kumpa nafasi apumue mdada Anjella toka ametambulishwa
Inabidi akubali. Anjella inabidi akubali na asikilize, yani kwa mfano mimi hapa leo hii nikija kuwa star, maana siwezi nikayumbishwa na maneno ya watu kwa sababu najua ni kawaida.
kwa maneno maneno.
Yaani nitaongewa, wataniongea wengine mazuri, wengine wataniongea vibaya, lakini mimi nitakuwa nifanye kile kitu ambacho ninachotaka kukifanya. Na sio ya nikitokea Mungu akanionyesha pavu umekuwa superstar, yani wewe ndo manager wa wasanii wote wakubwa wakubwa yani.
Na ni wewe ukija kuwa sasa wewe star kwenye nini?
Yes, hata uimbaji hata kukimbia. Yaani vyovyote tu unaweza kuwa toka superstar ukimbia. Kuna
Unajua nimeshikwa na bumbuazi bado ukisema TV, yani kija kutokea mimi nikawa star.
kimbia shangata ma marathon huko mimi natiririkaga sana, nakimbia sana. Wakina Usain Bolt wakakae, yani yule jamaa mkimbiaji mimi nampita mbali sana. Kwa hiyo najikuta nakuwa star. Maneno ya watu watakuwa wananiongea, mimi inabidi niyazoee kwa sababu nimeshazoea kwamba huwa kwenye usanii
Unakimbia kama chula.
migusini nini, ona wewe umeshaishiwa, una nyimbo, unakausha tu, usiwajibu. Ndio maana kuna mtu mmoja kwenye content ambayo iliyopita aliyokuwa anaongea kuhusiana na Fred Vunjabei kumjibu Baba Levo, amesema kwamba hivi wewe naye wewe unakaa kimya, humwenda Diamond wanamuongea lakini anakausha. Kwa hiyo na wewe jifunze kuwa unakaa kukaa kimya, na ndo njia Fred Vunjabei kwamba ukiongea sio lazima ujibu, inabidi sometimes ukae kimya.
Wanamwambia Fred Vunjabei. Okay. Kwa hata Anjella naona hajajibu mtu.
Na so anaogopa sasa hivi. Unajua huyu hapa akianza kujibu, yeye ndio kwanza umeingia. Yaani wanakuchokoza wakusikie. Ukishawajibu wasema ndio kwanza umeanza muziki jana, unaanza kujibizana na watu, utafika kweli wewe? Ndio kwanza una siku tatu. Alafu bado una safari ndefu, inabidi naye akae kimya. Hata kama atakuwa anatukana, japokuwa madada wako anakimbia kulia, yuko pia yake ndani anakuta comment za hivyo. Yaani huyu naye anaanza kulia, jamani Mungu mimi nimekosea nini? Ni kawaida, hizo ni changamoto kwenye muziki. Watu wote wanaweza kufurahia.
Kweli. Sasa Juma Lokole hapa ameposti wimbo wa Zuchu na ile cover ambayo pia alifanyia Anjella.
Yep.
Kwa kweli ni akaja akaambatanisha tena na bonge la caption.
Okay.
Du, hatari bwana. Sikiliza hapo kidogo.
Imethibitisha ila itampoteza.
Huyo ni Zuchu huyo. Sasa sikiliza Anjella.
Ananiambia chombeza, japo imethibitishwa ila itampoteza.
Umesikia? Sasa ukisikiliza vocal ya Zuchu. Niambie kabisa.
Yes, mwenye wimbo.
Yaani kazuri sasa huyu yeye amekuja kama na bass ananiambia ongeza.
Yeye mwenye wimbo. Kama besi, kama mama yetu Bahati Bukuku, sauti nzito.
Okay. Okay.
Ya Bwana Yesu. Yaani hivyo hivyo naye kaimba hivyo.
Ananiambia ongeza.
Ya ongeza. Sauti kama vile besi fulani hivi.
Kwa manake sasa watu wanataka kwamba angeimba vile vile kama ambavyo ameimba Zuchu.
Kama Zuchu au zaidi.
Ananiambia ongeza.
Au zaidi. Yaani zaidi ukapita mle mle au ukapiga zaidi mpaka sema da, yani Zuchu huyu ndio mwenye wimbo. Yaani Zuchu umekaa mbali sana. Sasa wanamlinganisha Zuchu na Anjella kwa kutumia huo wimbo.
Sasa ananiambia ongeza.
Tumsubiri.
Kwa Baba Levo anasema amepoa sana. Sijui amepoa sijui kama sijui nini embe. Jamani.
Baba Levo anaongea kitakachokuja mdomoni hicho hicho.
Anaga mguu.
Yaani kwamba fikiria si la kuongea. Yaani mtu anaiba tu si ni ndala. Yaani lolote kwa kuja tu.
Amenichekesha aliposemaje kwamba eti hivi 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 wewe Baba Levo ulisema Vunja na Misa wakizaa mtoto atakuwa ni mbwa. Akasema mimi sijataja Vunja Bei wala sijamtaja Misa. Nimesema Vunja na Misa.
Vunja Hamisa. Je, kama ni mbwa zangu
Sasa kama Vunja na Misa ni mbwa, kuna mbwa anaitwa Vunja, kuna mbwa anaitwa Misa. Wakizaa watazaa kondoo. Watazaa tembo. Aweza akamzaa konde boy.
watazaa mbwa. Hatari sana Baba Levo.
Jamaa bado ni hatari sana. Sasa Juma Lokole amekuja na kusema kwamba mtapasuka makoo, sauti kama bata kajamba. Jamani, jamani.
Jamani, nani sasa?
Anjella eti ana sauti kama bata kajamba.
Jamani, wewe Juma Lokole utakuja upigwe wewe. Unajua ndugu zake na Anjella. Unakuwa ni mapiga gym hatari, alafu utakuja yanakutembezea mabanzi wewe udogo.
Au wanajeshi.
Unapenda sana kuongea watu wewe. Unapenda kudisi watu.
Wamposti dada yetu bwana, alafu kamtukana wapi?
Ndo kazi yangu hii, ndo kazi yangu bana blaza.
Njoo hapa, hebu njoo hapa. Piga magoti.
Pigwa wanajeshi, unajua inavyopigaga wanajeshi. Wanapiga wale watu.
Okay, ukijichanganya ukaingia kwenye anga zao.
Wale waga naogopa sana mimi.
Acha kabisa.
Heshimu sana.
Mtu anaingia vitani alafu wewe unakuja kumtukania dadake.
Alafu ni hatari sana.
Kaa chini. Huyu mwingine akaja, sasa comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba unamdharau leo, siku moja utamsalimia kwa heshima.
Huo wimbo wa kwaya naupenda sana. Kwamba unayemdharau siku moja mtamsalimia kwa heshima. Waga ni wimbo moja mzuri sana wa kwaya, waga ni kwaya moja makini sana.
Kwa nini wako? Iliimbwaje?
Naufahamu, lakini huwa sipendi sana kuimba imba mbele za watu. Ila ni kwaya vibaya sana, mazoezi ya kutosha zaidi ya Angela.
Ukiwa ghetto kwako umelala.
Waga nafanya mazoezi sana. Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba jamani, wanawake inabidi msimame, msikubali kitu kama hiki, wala mtu asiwagombanishe. Ni wakati wa kusapotiana wenyewe, acheni ugomvi wa timu, usiwapeleke vibaya. Huyu dada kaonesha jinsi gani anavyomkubali Zuchu, hata kama kuna sinto fahamu upande wake na Wasafi, lakini bado kashow love kwa mwanamke mwenzie. Ni jambo zuri sana.
Kabisa kwamba anakumbe anasikilizaga mpaka nyimbo za Zuchu, kwa maana yake anampenda, anamfuatilia.
Zuchu
Kwa hiyo watu ndio hivyo, sema tu timu hizi ndio Baba Levo nanili Babu Tale anasema kwamba hizi timu sometimes zifikie pointi ziishe, zife, kwa sababu mnashindwa kufanya kazi kupromote muziki. Wote ni Watanzania. Wote nitakuwa tufanye kazi moja ya kupromote muziki wetu tufike mbali.
mbali.
Lakini watu wanakuja na hivi hivi na kila mtu anakuja na la kwake, anaongea ile na ile, sio vizuri, hatutafika. Na tutafika katika nchi ya ahadi ambayo tumeahidiwa, tufikishe muziki wetu.
Kweli.
Kwa tufanye kazi kwa upendo, tushirikiane, tushikamane, tufike mbali.
Kweli kabisa. Huyo mwingine akaja akasema kwamba huyu mwanamke mbona anaimbaga vizuri tu, kilitokea nini jamani? Ama kweli uchawi upo?
Haya ni watu kama hao ndugu yangu waga ni wabaya sana. Yaani hawa, yani ukiwa na mwanamke au mtu yoyote ambaye anaamini katika kitu chochote, hata akisikia tu kitu kina, hata unajua usiku unaweza kusikia kinalia pa batini.
Wanaamini katika uchawi.
Unasema wachawi hawa, kesho kwa mganga. Hawa hivyo sasa kidogo tu hivyo sauti kugoma, uchawi upo, kalogwa.
Sasa hata kuoa
Sasa utamjuaje ndugu yangu kama ana tabia hiyo? Unaoa tu ukishafika utakutana naye ndani kwa ndani huko utajua, utajua hujui.
unalala na fisi.
Anaamini sana katika dawa. Kidogo tu hivyo tu uchawi upo.
Huyu mwingine anasema kwamba sauti ni ngumu kama kwa sasa kwamba nimecheka kifala wi, sijui kwa nini Angela anajipa mizigo mizito sana alivyoinuka sasa na jamani. Sasa kwamba Zuchu aimbe na Nandy tuone kama hato harisha mbele ya Kadamnasi.
Hivyo washaga kwa shindano ile la Techno sio kwa wote. Nandy na Zuchu
Na Zuchu sasa wanaomba waimbe wote kwa pamoja.
jukwani
Si pale kila mmoja ni nafasi yake.
nafasi yake. Kwa hiyo maana yake kama ni ngoma moja wote, yani ile aina moja sauti.
Eti Zuchu anaharisha.
Zuchu ile nini nini Katarina. Unafahamu ile ngoma hiyo? Sasa wanakuwa wanamuunganisha na Zuchu, nani Zuchu anaimba hiyo Katarina si nini, anaimba si lugha gani ile, na Nandy naye akatembea na akasema, Nandy cheka na vimba. Aina ya wimbo sometimes unaweza kuchanganya hapo kifua kikapasuka.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.